Yes.
Baba mkwe wa mambo vipi?
Habari ya mjini ni mzee wa saluti na Sabra Chumami.
Sabra Chumami.
Kama ulikuwa umjui, yes, tumekuja leo kuangalia burudani. Bila shaka tumeona kama kilichotokea, na hii ni salamu kwamba watu hawajui mpira jinsi ulivyo. Kila mtu anataka tu tushinde, hapana. Haya mashindano ni mashindano yanachezwa kwa hesabu nyingi. Ina maana hesabu zako kama haujazikamilisha utakuwa unabaki unajuta. Mfano na kukumbusha mechi ya UD Songo. Hakuna mtu aliyoshinda, ila hatua ya kutoka sehemu moja kwenda nyingine ilikuwa ni hatua ya nini? Ya magoli. Unaona ndio tunapoenda hivi. Kwa hiyo tumeiona Simba yetu ndio hii. Kuna makosa madogo madogo ambayo tutatoa maoni yetu kwa viongozi wayakamilishe, lakini kwa timu binafsi nimeona kulikuwa kuna makosa fulani sikupendezwa nayo kati ya goalkeeper na mabeki, wakati walikuwa ni watu ambao wanalaumiana.
Kama makosa gani umeona mzee?
Sasa katika mchezo kati ya hivyo ni kitu ambacho kinachotutoa mchezoni. Mimi sipo kumlaumu goalkeeper ile goli la mbali, hapana. Wewe angalia ile kipa mtu ka Andri Boyeli kaweka mali hapa, kasogeza ya kwanza, ya pili, hamna beki ambaye anayekaba na shuti lolote la mbali, goalkeeper kudaka ni ahlan wa sahlan. Kwa hiyo ni bahati. Kwa hiyo hii tutazidi kutoa nani kwa viongozi kwamba kulaumiana yani kusiwe kwa nani sana. Kwa angalia goalkeeper kalaumiana kwanza na Chama, kalaumiana na Kapombe, kalaumiana na Chemalon, kalaumiana na Ngoma, wachezaji wanne.
Au unashauri labda kipa angekaa Ali Salim au mechi zijazo?
Hapana. Kwanza we have to respect professionalism. Mimi professionalism yangu si ukocha, sina hata lesson D. Mimi ni mtu wa kuja kuangalia mpira, mimi shughuli yangu ni nyingine kabisa yani. Kwa hiyo nikisema atoke fulani adake Ali Salim nitakuwa nimeenda kwenye professionalism ambayo sio yangu kabisa yani. Kwa hiyo huko mimi kocha yeye mwenyewe ndio anajua, na kama Robertinho game aliyocheza na Vipers home and away na hii naona kama zinafanana, hesabu nyingi, akili nyingi, tunaingia kwenye hatua nyingine. Na hii ndio
Sabra Chumami anatabasamu.
Chumami.
Umefurahi Chumami?
Ndio.
Nani kakufurahisha?
Onana.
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 Onana mzee wa sauti, huko mbeleni tunapoenda hatua makundi, unaonaje timu yako?
Yes, hatua ya makundi ni hatua ambayo kwa binafsi naonaga ni hatua nyepesi, japo sio nyepesi sana kuliko hizi hatua za hii preliminary kuingia makundi. Hizi ni ngumu sana. Kwa nini nikwambia ni ngumu? Mechi ya Nkana nadhani uliona ilivyokuwa ngumu, mechi ya AS Vita 2018 nadhani uliona ilivyokuwa ngumu, mechi ya Platinum nadhani uliona ilivyokuwa ngumu. Game hii mahesabu makubwa. Mtu nilikuwa nimekaa na jamaa yangu mmoja anaitwa Arafati bin Juma. Arafati bin Juma haelewi, anasema kweli tutafuzu. Namwambia tulia, tutafuzu. Yani hii hapa hatuhitaji tushinde, tunahitaji tu ni aggregate ambayo inatupeleka kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo Kwenye makundi of course mimi naweza nikamtaka, lakini tunaangalia poti pale zinachezeshwa poti tofauti.
Kwenye makundi unamtaka nani mzee? Uwezekano wa kupangwa na
Kuna nikiangalia kwenye hizo poti kuna uwezekano kabisa wa kupangwa na mtani kwenye poti moja, kwa sababu itakuwa ni poti, sisi tutakuwa poti ya tatu, mtani poti ya nne, kwa sababu bado ni underdog kwetu. Kwa hiyo sasa mtani tatizo akija, mimi namtakia twende wote ili tuipeleke nchi mbele, lakini sasa akiwekwa kundi moja na mimi nafuzu na nani mmoja, yani kwa mfano tupangiwe Al Ahly, Simba, mtani Yanga na timu nyingine, Al Ahly na Simba au kwa sababu makundi mimi ni kama kawaida yangu kufuzu. Yes, sasa yeye miaka 25 ndio password. Yani ni hapo Sabra Chumami hata nani hawa, yani hata baba yake na mama yake bado hawajaoana. Miaka 25 mbali sana ni. Lakini all in all niweze kusifia viongozi wa serikali, taifa kwa ujumla, kwa timu zetu kuwa pamoja ili sasa mimi huwa nataka kitu kinaitwa umoja, lakini tunaweza tukatangaza amani, lakini kuna mtu anaficha panga nyuma yake. Kwa nini nazungumza hivyo? Kuna mechi walicheza Simba na RS Berkane, rais wa watani anampigia simu kabisa. Kuna mchezaji anaitwa Fiston Abdulrazak na Tuisila Kisinda, anampigia simu anamwambia, bwana, unataka kuwafunga hawa, wana wachezaji wazee, huyu Onyango, huyu Mohamed Hussein, kwa hiyo mpite hivi. Sasa unakuja unaangalia kabisa hivi, huyu anataka uzalendo kweli au anataka kutuvuruga? Kwa hiyo mimi ndio maana waga nasema kuna msemo unasema no neutrality when injustice prevail.
Sipo katika mambo ya kuwa neutral katika mambo ya hovyo ambayo yanayotokea. Kwa hiyo inabidi tuwe pamoja katika kila hali jinsi ambavyo timu yetu zinavyosonga ndugu yangu.
Kwa hiyo nashauri huko mbeleni muungane timu za Tanzania zilizokuwa kwenye michuano ya kimataifa.
Yes, binafsi nahitaji tuungane, lakini nikiangalia sasa ninaweza nikasupport tuungane wao.
Jana Ally Kamwe kasema leo tunafurahi na kesho pia tunafurahi, kwamba alionyesha kwamba leo mnyama leo ananyolewa.
Kimoyoni au kimacho, manake mtu jinsi anavyoongea natakiwa umtathmini mara mbili. Je, anachoongea ni kutoka moyoni au machoni? Katika hizo scenario mbili, kama anaongea kutoka moyoni it's good, lakini kama anaongea yale yale tuungane, alafu baadaye anawakaribisha wageni kuwapa password zote, hilo mimi mwenyewe siwezi nikaafikiana.
Unaonaje lakini kiwango cha watani wako msimu huu?
Of course sasa hivi team miaka 25 ni mingi ndugu yangu. Kutoka hii nafasi kuingia makundi it's good. You have to appreciate of what people they are doing. Wamecheza vizuri na wamestahili kuingia katika hatua makundi. Sasa katika makundi hapa sasa ndo na wasiwasi. Kwa sababu mimi huku sinapita tu.
Msimu uliopita
Sisi tunahitaji twende wote, lakini ukimsaidia asiye na nguvu mnapigwa wote.
Yanga kwa ana nguvu.
Aha, kwa hiyo sasa namtaka kwa sababu hata Mwenyezi Mungu anasema manjada wajada, yule yeyote ambaye anajibidisha na kitu fulani basi na yeye atamsaidia. Kwa hiyo sasa nikusaidie na wewe, je, unasaidika? Kama hivyo basi, lakini kama ni hivyo kila mtu ashinde mechi zake.
Bwana, tumalize na hii.
Yes.
Ahmed Ally alisema chapigwa goli tunaimba ile nyimbo. Hebu tuimbe ile nyimbo waulizani wana
Kumbe wasichana
Jana
kwenye vikao vyao
wanaongea sana.
wanaongea sana wa.
wameuji ratiba chini kuna moto.
Kanyaga, kanyaga.
Asante.